Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kwale wamempiga risasi na kumuua mshukiwa anayedaiwa kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la Alshabab eneo la Kibundani. Watoto wawili wa mshukiwa huyo pia walipoteza maisha yao wakati wa makabiliano hayo. Maafisa hao walikuwa kwenye harakati za kusaka silaha hatari zinazomilikiwa na mshukiwa mwenzake anayezuiliwa na polisi. Fatma Bugu na taarifa kamili.
Ni tukio lililovutia wengi wakitaka kujua hasa ni nini kilichojiri. Kutapakaa kwa vyuma na mawe haya ni ishara tosha kwamba kifaa kilichotumika si cha kawaida. Ilikuwa operesheni ya kusaka silaha hatari za washukiwa wanaodaiwa kuwa wa kundi la Alshabab.
In the first boma walirecover military fatigues. Wakati walienda kwa boma ya pili, alipishiwa mlango, alisitasita kufungua. And the officers, while they were preparing, wakijitayarisha namna wataingia ndani, ghafla hiyo mlango ilifunguliwa na mtu ambaye anakuwa believed ni yeye, Mohamed Mapenzi, akawatupia grenade, injuring one of the officers slightly.
Na kulingana na walioshuhudia kisa hicho,
Kasikia kama sijui ni bomu, maanake kulikuwa na kama sitting room hapa mbele, lakini imevunjwa mpaka dirisha liko kando na mlango pale ndani kama umesukumwa kwa force ukajifungua kabla kufunguliwa kwa kawaida, mpaka mabati yote yametoka katika ile paa.
operesheni hiyo iliteka maisha ya watoto wawili wa mshukiwa huyo, huku mkewe na wanawe wengine watatu wakijeruhiwa na kupelekwa hospitalini kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni.
Officers responded by firing at him, and in the process, unfortunately, watu watatu ambaye ni yeye Mohamed Mapenzi na two minors, watoto wawili ya miaka ya chini, walifariki hapo.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamekashifu mbinu zilizotumiwa na polisi kukabili washukiwa, wakidai kwamba inasababisha vifo holela na familia kuachwa na makovu.
Huyu ni mtu wa 56. Wazee kuuliwa na vijana kubebwa kupelekwa Makindu kuuliwa na sisi kuzika kila siku. Wazee wa Kwale na vijana wa Kwale wamechoka.
The only thing we see in this is brutality. And that is why I condemn this in the strongest terms possible. We will also follow up with IPOA so that we can get justice for this family.
Hata hivyo, mshukiwa huyo anadaiwa kuhusika na mauaji ya maafisa wawili waliokuwa wakilinda lango la kanisa la Kianglikana la St Paul huko Ukunda mnamo Septemba mwaka wa 2017. Washukiwa wawili wamekamatwa huku miili ikipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kwale. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.